Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kimichezo. Morogoro. Chama cha soka la wanawake TWFA mkoa wa Morogoro kimefanya uchaguzi wake na kuwapata viongozi watakaoongoza kwa kipindi cha miaka 4 ijayo, ambapo aliyekuwa katibu wa chama hicho Beatrice Suleiman ameshinda nafasi ya uwenyekiti wa mkoa. Taarifa ya mwandishi wetu Lilian Kasenene kutoka mkoani Morogoro ikisomwa hapa studio na Samira Yusufu.
Akitangaza matokeo ya uchaguzi huo uliofanyika shule ya sekondari Bungo mjini Morogoro, msimamizi wa uchaguzi huo Dewa Chimpota amemtangaza Beatrice Selemani kuwa mshindi wa nafasi ya uwenyekiti kwa kupata kura zote 12 za ndio baada ya kupigwa kura na wajumbe wa uwakilishi wa wilaya sita za mkoa wa Morogoro, huku wilaya ya Malinyi ikishindwa kupeleka wawakilishi. Mwingine aliyeshinda ni mwandishi wa habari wa IPP Ida Moshi aliyepata kura 12 dhidi ya 0 katika nafasi ya uwakilishi wa mkutano mkuu taifa baada ya kumshinda mpinzani wake Jackie Meena aliyekuwa akitetea nafasi hiyo. Mshindi mwingine ni Flora ambaye hakuwepo siku ya uchaguzi kutokana na dharura, ambapo ameshinda nafasi ya ujumbe wa mkoa huku nafasi mbili za katibu na mjumbe mwingine wa mkoa zikikosa wagombea na maamuzi ya kuwapata wa kuziba nafasi hizo yakiachwa kwa viongozi wapya waliochaguliwa. Akizungumza baada ya kuchaguliwa, mwenyekiti wa TWFA mkoa wa Morogoro Beatrice Selemani amewashukuru wajumbe kwa kumwamini kuwaongoza katika mafanikio ya soka la wanawake mkoani hapa.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi kwa ridhaa kubwa walionipa ya kuongoza mpira wa wanawake katika mkoa wa Morogoro. Niwahakikishie nitaongoza mpira huu kwa kufuata weledi, kwa kufuata sheria, haki, na ni wajibu wangu kusimamia mpira wa miguu katika mkoa wa Morogoro. Hivyo basi ni waase wajumbe wa mkutano mkuu, mtakaporudi katika halmashauri zenu kuhakikisha mnaendeleza soka la wanawake, na mimi niko tayari kuwatumikia kama mtumishi wenu ambaye mmenichagua siku ya leo. Na niwaahidi kwa mara ya mwisho nitaifanya kazi hii kwa uadilifu, uaminifu na umakini.
Mwakilishi wa mkutano mkuu wa TWFA Taifa Ida Moshi amesema ushindi wake huo ni kielelezo cha kufikia malengo ya chama hicho katika ulimwengu wa soka la wanawake.
Kwa sababu mafanikio ya soka la Morogoro la wanawake sio la kwetu peke yetu, ni kwa wanawake wote wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo nishukuru sana kwa imani yenu, na naamini sisi peke yetu hatutaweza bila ninyi. Kwa hiyo tunaamini ushirikiano wenu na sisi ndio utahakikisha kwamba soka la wanawake kwa mkoa wa Morogoro linakuwa. Tunajua kwamba kuna vipaji vingi vimejificha huko vijijini. Tushirikiane kupata hawa wafadhili ambao watatusaidia kunyanyua hivi vipaji ambavyo vimejificha. Wakati mwingine kuna vipaji vizuri zaidi kuliko huku mjini ambako.
Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Morogoro MRFA Pasco Kihanga, mbali na kuwapongeza viongozi waliochaguliwa, amewasihi kuzitumikia vyema nafasi zao ili kuinua soka la wanawake mkoani hapo.
Rafiki yangu Mushi, umeingia kwenye nyanja za mpira. Kikubwa hawa waliokuwepo walikuwa hawana malumbano ya ajabu ajabu, na ni matarajio yangu ule umoja waliokuwa nao mtakwenda kuuendeleza. Linapotokea jambo lolote ambalo linakuwa hamwendi sawa, ni kukaa na kuzungumza, muone mnatatua namna gani ili muweke katika njia ambayo inatakiwa. Mkitengeneza makundi siku zote hamwezi kwenda. Mafanikio yote yanapatikana pale mnapokuwa na umoja.
Kwanza kabisa niseme tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uchaguzi umefanyika kwa haki na umemalizika salama. Lakini katika soka la wanawake manispaa ya Morogoro, changamoto tulionayo, na hisi sio manispaa peke yake, lakini ni sehemu mbalimbali katika halmashauri tofauti tofauti, hii changamoto ipo. Kwanza kabisa, jamii inayotuzunguka wanaona kama soka la wanawake, mtoto wa kike akicheza soka wanaona kama ni uhuni, lakini soka sio uhuni, soka ni ajira. Kuna watu wameajiriwa kutokana na hii soka la wanawake.
Na kwa viongozi tuliowachagua tunawaamini watafanya kitu kwa sababu wana sifa zote, ndio maana hata Mungu akawateua waweze kuongoza hili soka. Katika soka la wanawake kwa sasa hivi naona linakuja vizuri sana, kwa sababu kwanza imekuwa kama ajira kwa watoto wa kike, kwa mashuleni pia inahamasisha Inapunguza utoro kwamba watoto wanapenda michezo, na sasa hivi ukiangalia hata shuleni watoto wanacheza sana michezo hiyo ya nini, ya football. Kwa hiyo imeleta hamasa kubwa sana, watoto wamehamasika. Kwa hiyo
Nafasi zilizowaniwa katika uchaguzi huo ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wanawake mkoa, mjumbe wa mkutano mkuu taifa, mjumbe wa vilabu mkoa, huku nafasi ya katibu pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa zikibaki wazi kwa kukosa wagombea. Samira Yusuf, STV.
Naam, hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwandishi wetu Lilian Kasenene kutoka mkoani Morogoro, iliyosomwa hapa studio na Samira Yusufu.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.